Utalii. Nachotaka nione tu au tumbili wako wapi? Ah, huyu hapa. Na nafikiri akiona kamera anataka kufanya show. Anafanya mambo yake, anakula vyake. Maadamu nimemuona huyu mmoja, sina haja ya kuingia huko porini. Of course kuna mwingine yule kule. Namuona. Huyu hapa ameiva sana. Anyway, I can feel some activities here. Huyu hapa mmoja mbona ana rangi kama ya brown? Au ni wote wana manyoya ya brown? Oh yeah, ni wote. Kuna mmoja amekimbia hapa. Well, I'm tempted to go in there. Ah, naona kuna group pale iko na guide. Anyway, kabla kuanza kugombana na magadi na matua guide kuambiwa lipie kitu. Huyu hapa mtoto. Hi. Na oh, ka baby. Ka baby kabisa, oh, yuko na maza pale. Well, that's the beauty of Zanzibar. Haya bwana, naendelea na safari. Kwa hiyo hapa panaitwaje kaka umesema? Hapa Jozani. Sawa sawa. Haya bwana, asanteni. Haya. Sitaki kupigwa pasi. Sasa na hawa jamaa wa Alphard yapita ndo niingie kwenye gari. Oh wow. Nimeenjoy Jozani, nimepata dafu na vile vile nimepata lunch ya matunda kama mnavyoyaona hapa. Saa nyingine ni vizuri kweli. Nakula nyama sana, kwa hiyo saa nyingine sioni shida kula matunda tu, matunda fresh, as lunch, alafu dinner tutakula baadaye, kwa sababu hapa nafikiri na kama 18 kilometers kufika Paje, nifike nioge, nilale at least 1 hour, 3 am, I mean 3 p.m. niamke. I wanna hit the ocean today swimming. Jana nilishindwa kuogelea, nilivyoenda beach maji yalikuwa mbali, kwa hiyo sikuwa successful. Anyway, ngoja tuendelee na safari. Iliniambia 7 kilometers kabla sijakata kushoto. Kwa hiyo bye bye Jozani, sehemu nzuri ya matunda. Sister Veronica ni yeye amekimbia ndo aliniuzia. Ya hapa kidogo bei za kitalii kwa sababu ya eneo hili, lakini mafenesi haya ningenunua nyuma kule niliponunua kwa yule bi nani Hafsa I believe.
Ya, ningeweza kununua kwa 500 ama 1000. Hapa kila kitu kinaenda kwa dola. Anapokuambia 2000 daku anapiga at least senti 88 za Kimarekani. Anapokuambia hii 3000 ana maana ya dola moja na nzima. Na ni vizuri yani give back to society. Unaona, mbona tuna tip kwenye baa? Kwa hiyo ukiambiwa 3000 unataka kulia. Kwa hiyo hata mimi sitakagi kubargain sana, isipokuwa na point out, lakini si bargain matunda ya 2000 na 3000. Alright, so tuna 7 kilometers kabla tujakata tena kushoto katika hii safari yetu ya kwenda Paje. No way, subiri. Hesabu hapo nimechanganyikiwa. Zile 7 kilometers tayari nimezinania kwa sababu kuna kwenda Kizimkazi huku juu, afu kuna Bwejuu Ukongoroni na Charawe, alafu ni barabara ilikuwa inaniambia nikate kushoto, so I'm not sure. Kwa hiyo niangalie GPS. Nilipofika pale nime lose nani, nimeshindwa kuna kukumbuka 7 kilometers nilikuwa nimezimaliza ama ni vipi? Okay, tunarudi kwenye GPS yetu. Oh, kwa hiyo hapa inaniambia niendelee moja kwa moja, si? Hii njia ya kukata naiacha, naendelea kule. Well, naendelea kwa muda gani? Okay. Yeah, nafikiri katika 7 kilometers nimetumia kama kilomita 3. Kwa hiyo habari ya kwenda Bwejuu Ukongoroni na Charawe siendi, naenda kama vile naenda Kizimkazi. So what I'm gonna do is I'm not gonna turn this GPS off this time, at least to be safe, kwa sababu saa nyingine inachanganyikiwa. Tuende Kizimkazi. Well, huyu jamaa simuamini. Naona jinsi alivyolala na mie. GPS bado inasema mambo mazuri. 2.4 km tuna turn left. Kwa hiyo zile 7 km nilikuwa nimetembea kilomita 4.5 au 5, kwa sababu zilikuwa ni 7 na ushare. Okay, kuna kente inaitwa Beberu Jozani, the community school Jozani. Kitu kingine nimegundua kuhusu Zanzibar, kila nikikutana na shule hii tu ndio imeandikwa kwa Kiingereza school, lakini wao wanaita skuli. Kwa hiyo niliona skuli moja kule Jambiani, na mtu ana lori lakini anakimbia, lakini ndio biashara. Mwingine anakuja na katapila. Well, yeah, alikuwa anazungumzia kuhusu skuli, shule. Wenyewe wanaita skuli kabisa, kwamba hii skuli ya nani? Napapenda Zanzibar. Yeah, hii series nataka iwe ndefu, sitaki hata video sana, zinaweza zikawa zinafika 1 hour kila series nitakayoiweka, kwa sababu I enjoy so much. Hapa kuna hospitali inaitwa Kitongani District Hospital. Kitogani, sorry, Kitogani. Stendi ya basi hapo. Tunaendelea, hospitali kubwa kabisa, jengo mazuri. Baraza la Mji Kusini. Hii itakuwa ni ofisi ya serikali. Wao wakisemaga baraza inakuwa ni kama ofisi ya serikali inayoshughulika na mambo ya kinani, kama manispaa hivi. Yeah. Okay. Swala la betri linanifanya ni pause camera for a second. Alrighty. Kwa hiyo hapa tunakata kushoto kwa mujibu wa GPS. Tukate kushoto alafu tuangalie ni kilomita ngapi ambazo
Take the next left.
nilikuwa nimesahau kuvaa mkanda. Alafu mara nyingi ukiwa unaingia katika katauni kama hivi unakuwa na wale ndugu zetu wenye nguo nyeupe.
Continue for 11 kilometers.
Tunapiga 11. Haya basi tutazima GPS. Wale ndugu zetu wenye nguo nyeupe huwaga wanakaaga maeneo Kwa hiyo hapo sasa hivi inasema nini? 417. Okay, ukiongeza 11 ina maana 28. Kwa hiyo itakapokuwa 428 tumemaliza. I'm sorry, kila saa nagusa hii nani ya oil. Tunakuwa tumemaliza hizi kilomita 11. Nimemaliza shule siku nyingi, lakini hesabu naijua, maybe kwa sababu napenda pesa. Well, naendelea, tutapause tena for a second. Tuangalie what is gonna be interesting. Okay. Kabla sija pause, nimeona kile, no, sio polisi. Maana huku sio traffic peke yake, unasimamishwa hata na askari wa kawaida. Wamevaa kama huyu ni mama anaomba lift. Sasa najua ninapoenda na mimi narekodi mama. Napenda kusaidia lakini sasa anyway, twende. Samahani natafuna, lakini barabara inatengenezwa Zanzibar ya kiwango cha kutosha tu, pana vizuri tu. Hii ni njia ambayo inaenda Paje na vile vile ilikuwa imesoma Kizimkazi. Nafikiri kutagawanyika mbele kwenda Kizimkazi na Paje, lakini mkeka unaosukwa hapa sio polepole, na hujaanzia hapa, umeanzia pale kuanzia kile kiplefti ambacho nani, kwa hii barabara pana I mean. Kiplefti ambacho nilikata baada ya kutoka Jambiani na Kitogani. Kuna mkeka wa haja. I'm not sure hali ya hii barabara mwanzoni, lakini as far as I can see right here right now, iko vizuri. Sema tu inatakiwa ipigwe mstari katikati hapa kugawanya hizi lanes, lakini nafikiri bado wako kwenye construction. Na pembeni katikati hapo maua, and then naona kuna genius mmoja ameamua kwamba yeye barabara ya kuja yeye anarudi bila wasiwasi kabisa, yani amekuja hivi pap, anapita upande huu mwingine. Well, it is what it is. Yani hapa mpaka kuna taa za barabarani. Kama unavyoona. Hebu tuangalie GPS yetu. Hii barabara ilikuwa nzuri sana, kwa hiyo inawezekana zile kilomita 11 zimeenda faster than I thought. Yeah, 528. Muda hiyo tumeua kilomita 11 kama 5 minutes. Hebu ngoja. Tunarudi kwenye GPS kuangalia kwamba tunakata kulia ama kushoto, na mambo mengi, kwa hiyo sikumbuki saa nyingine. Alright, tuna start.
Head east.
Ah. Kwa hiyo kuna kiraundi. Hey, nimeingia Paje. Seriously?
This is Paje, guys. Nikipita keep left naingia anyway. Ngoja tu nani. Sizimi GPS na vile vile si nani. Tena miwani yangu. Yeah, taa nyingi kwa sababu unajua. Man, guys, this is Paje.
In 50 meters, at the roundabout, take the first exit.
The first exit means left.
In 200 meters, turn right.
And then in 200 meters, turn right. Yeah, guys, hii Paje iliyokuwepo last year, hii kwa kweli imebadilika. Nimeanza kukumbuka kipande hiki hapa, lakini njia ya kujia is pretty new. Gonaru restaurant Paje hapa, kona bar hapa ndo nilikula nani, huyu jamaa mbuzi alikuwa anachoma hapa. Wazungu, Wamasai, Wachaga na watu wa bara ndo wamejaa Paje. Unaweza kuniwekea pembeni hiyo? Huyu ndo bwana mtaalamu hapa.
Fundi wa kuchoma nyama, tupo live, nyama choma live. Nawaambia zishaiva, kula kulambalamba tu, kunenepa kuna Mungu mwenyewe, tupo live. Yaani tupo kama hatupo.
Sawa sawa kaka. Na pale ndo nilipokuwa niko na wife tunakula nani, yani ndo nimekumbuka baada ya kufika. Yeah, angalia tu hapa tutulie. Na huyu mama. Angalia na sister ametulia. Hapa. Yani nimekumbuka hiki kipande. Somewhere completely strange to you and without any preconceived notion of the place, of the people, or the people. It's just amazing feeling. Kama hii barabara sijawahi kuipita. I mean, it's not my daily route. Nimejifunza tu maybe 2 days ago. I kind of like enjoying it. And some other places that I've been for the very first time, it's just amazing feelings. Kuendesha katika kijiji ambacho sijawahi kuwepo, interaction with locals au foreigners ambao wamevisited, I mean, same place for the first time. It's just, I don't know. Some type of feeling that I never explain, and it's so addictive as well. It just makes you trying to do more and more. Kuendesha maeneo mapya Sehemu nyingine mpya ya kutembelea ambayo hujawahi kuifika. Feeling ambayo sijawahi kuiona. Kama hii ni hoteli inaitwa Kisimia Kona, chakula kizuri na nimekuwa kama nimeizoea kwa sababu nipo hapa for the okay, jamaa ananielekeza nipaki kwa siku ya tatu I believe niko hapa kula chakula kizuri ambacho pamoja na kuwa kuna asante. Haya. Okay, asante. Ni sehemu ambayo ni kona ambayo foreigners wanakuja, lakini bado haijawa corrupted when it comes to prices. That's what I like about this place. Amazing food, good price. Sasa hivi nachukulia familia yangu, wife amesema kwamba niwachukulie watoto. Kulikuwa kunanyesha mvua, so naona kuku wanachomwa upande huu, kuna mbuzi wanachoma. I mean, it's just amazing. I love this place. Kwa hiyo nawachukulia chakula hapa, alafu tunaenda nyumbani tunakula, and then we are heading to the beach later on. I'll do this again. That's baada ya kuingia Paje,
Turn right, then turn left.
lakini mpaka hapa nilikuwa sikumbuki.